Uongozi wa kituo cha mabasi cha Mbagala Rangi Tatu kimeelezea kuwepo kwa wimbi kubwa la watu wanaopotea ndani ya kituo hicho kunatokana na kupigiwa simu na watu wanaodaiwa kuwa ni ndugu zao ili waje Dar es Salaam kufanya kazi. Makamu mwenyekiti wa kituo hicho akiongea na Kurasa amesema kitendo hicho kimesababisha kituo kuingia gharama za kuwarudisha walikotoka, huku akiwapiga marufuku wafanyabiashara wadogo kuacha kuyakimbilia mabasi yanapoingia kwa kuwa wanahatarisha usalama wao.
Watu wanawaagiza watu kutoka mikoani, Lindi, Mtwara, Arusha, Dodoma, wapi, anamwambia njoo huku tuje tufanye kazi, lakini akifika huku anamzimia simu. Changamoto hiyo nayo kubwa ambayo inasababisha kwamba kuna mfuko ambao tuliutengeneza kwenye kituo chetu wa kuwasaidia watu wa Maanga, lakini sasa mfuko unalega kwa sababu watu wamekuwa wengi. Kwa hiyo angalizo nalolitoa kama uongozi wa UMAKUTA, wawe na uhakika na mtu ambaye anampa uelekeo, ni ndugu, ni jamaa. Mtihani wa pili ndani ya stendi, wafanyabiashara wa ndani na wao nimewapa angalizo na nimewapa onyo ambalo litasababisha kutoka ndani ya kazi au kumtoa nje kabisa, kwa sababu basi ikiingia ya mkoani wao wanakimbiza, ni athari kwa upande wao ambao unaweza ukaleta matatizo ya kugongwa au kukanyagwa na gari.
Kuna utaratibu tunautengeneza ambayo kwamba tutamuona anakimbilia gari, tumchukulie adhabu kwamba tumtoe nje au tuweke adhabu za kanuni alipe faini.